Yale wanaongea juu ya mambo ya affordable housing. Hakuna kitu kibaya juu ya mambo ya affordable housing, lakini vile wanavyoendeleza ndio ubaya. Maanake wanaendeleza bila kufikiria vizuri na vile inaweza kuendelezwa. Wakenya hawajaeleza vizuri, hawajaelewa, na imeletwa kwa kifua na kiburi ambaye hawezi kufanyika. Mimi ndio nilileta hii mpango ya affordable housing nikiwa waziri wa Roads, Public Works and Housing. Na nilienda huko China, nikaenda kule Korea, nikaenda kule Singapore, nikaenda kule Malaysia, nikaja na hii mpango. It cannot be one size fits all. It must be tailored to specific requirement of specific regions. Si unapewa plan moja, utajenga hii concrete jungle hapa, ujenge pande hii namna hii namna hii. Siri yake iko, lakini sitaki kuwaeleza watu. Mimi najua siri. Si, wao wache wao kwanza waanguke kwanza. Ni kitu mzuri zaidi. Sasa wanasema ati wamepata kazi sijui 10,000 Arabuni, sijui kiangapi kule Ujerumani na kadhalika. Si kazi ya serikali rais kwenda kutafuta kazi kwa wakaji wa nchi yake nje. It is not the work of a government to look for jobs for the citizens outside. Kazi ya serikali ni kuzalisha kazi ndani ya nchi. Create jobs within the country, not go and look for jobs outside. Manake wale vile vile wako na watu yao ambao wanataka ajira, sio? Nataka utuma wa Kenya ukwenda kama ngoji mlango, watchman, Warabuni huko. Akina mama waende kule, waweke kule kwenye harem kama malaya huko. Hiyo sio kitu ambacho takikani. Sisi tunasema hapa Kenya tunaweza kuzalisha kazi Kenya hii, na tulionyesha wakati tulipochukua serikali ya Kibaki vile kazi inaweza kuzalisha ndani ya Kenya hii. Wakenya tuko na watu ambayo wana ujuzi, vijana ambayo wako na hamu kufanya kazi na waweza kufanya kazi wakipewa nafasi ya kufanya kazi.
Kweli, kweli.
Tuzalishe kazi hapa hapa Kenya, na tunaweza kuzalisha kazi hapa Kenya.